Paula, moja kati ya swali ambalo pia mimi nilitamani kulisikia lakini pia nimekutana nalo kwenye mitandao baada ya kutizitizi hizi clip ambazo tulikuwa tunaziposti hapa. Tunakumbuka last time tulikuwa pale Sinza na mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza, "Oh, Paula alifungua biashara yake pale Sinza, at the end of the day hatukuona mwendelezo wake, ameanzisha biashara nyingine tena, biashara ile ya nguo ilimshinda, ndio maana amekuja na biashara nyingine." Hebu wajibu mashabiki zako ambao pia labda wanakufuatilia, labda pengine hawakuona mwendelezo wa ile biashara ya mara kwanza.
No, haijanishinda lakini nimeamua ni base na kitu ambacho yani nakipenda na kinanipa passion.
Okay.
Okay, so
Kwa maana hiyo ile biashara haipo tena.
Yes, haipo.
kibiashara
Okay, Juma umesikia?
Ndio haipo sasa, kwani nimekujibu vipi mnafiki wewe?
Sawa. Ametudanganya huyu.
Ha?
Amesemaje?
Alituambia ile biashara ipo, itakuja,
Ah, unajua
Natafungua sasa nyingine.
umeisisitiza kwa
nimewaambiaje? Hawa hawajanielewa. Unajua hawa hawajasoma, mimi nimesoma nje ya nchi. Biashara ziko hivi.
Juma muongo sana.
Biashara hakuna mtu unayemshinda biashara. Biashara unaiweka pending, unaenda kwenye kitu ambacho usiogope kujaribu kufanya kitu.
Yeah.
Ukiona kitu fulani kinakuzalishia basi kishike. Wakati kile kinazaa, hiki unakiinua kilicho weka ndio hivyo biashara. Mimi si mfanya biashara mkubwa.
Yes, haijanishinda.
Haija kushinda.
Yes.
mimi nataka uniambie kipi ulijifunza, kwa sababu ulifanya biashara ya nguo lakini tunaona haikuwa na mwendelezo. Leo umefungua biashara yako mpya, ni kipi utakiongeza ili kuendelea kuifanya biashara yako ya sasa hivi isi drop kama ile ya kwanza labda?
Vitu vingi, surprise nyingi zinakuja. Kwa hiyo jiandaeni.
Okay.
Yeah. Tegemee vitu yani vipya. Ni wenyewe nitawashangaza.
Sawa Paula, mnajua mashabiki zako na wateja wako labda pengine wana hamu sana kupata hizi product ambayo pia umeitambulisha leo. Wanaipata vipi? Labda kwenye mitandao yako, wapige simu ipi, wana namna gani? Ama kuna sehemu special, kuna duka rasmi?
Soon tuta launch duka letu ambayo itakuwa Kariakoo. Alafu pia tuna website ambayo mtu anaweza kanunua online.
Okay.
Akinunua online anapata 20% sale yani. Tofauti na bei ya kununua madukani.
Okay, sawa. Utofauti wa product yako hii na bidhaa zingine ukoje?
Utofauti ni mwingi, try it utaona.
Okay.
Yeah.
Roger nitakuchukulia.
Na mzigo umejaa kiasi gani? Labda pengine wanasema au Paula ametuuzia mzigo, alafu ukimpigia simu anakuambia mzigo umeisha.
Hapana, mzigo uko wa kutosha.
Sawa, Paula, tuzungumzie swala la ndoa ambalo Juma ulikuwa unalipigia kelele sana leo hapa.
Hapo sasa tuko wenyewe.
Ehe. Hem, tuambie wewe na mashabiki zako, mashabiki wanaompenda Paula, Barbie Girl, waambie ndoa ni lini na plani zenu zikoje?
Ndoa inaitwa na Mwenyezi Mungu jamani.
Eh?
Muda ukifika mtaona.
Mmeshajadili tarehe lakini na mume wako.
Muda ukifika mtaona.
Mpaka umebadilisha dini Paula?
Kweli unampenda Omari.
Eh?
Mashallah. Unaitwa jina gani lile jipya kweli eti?
La Kiarabu
Mlitaje kwanza lile jina.
SHEYLA.
SHEYLA
SHEYLA. Mashallah. Hongera dada yetu SHEYLA.
Asante.
Umeshaanza labda kwenda masjidi kupiga rakaa kidogo?
Ndio.
Kashaanza nimeanza kumfundisha taratibu taratibu.
Tumpe maua yake sana bwana Omari.
Niambie Marioo anakuambia nini when comes mkifikia kwenye mada za ndoa?
Jamani, hayo ni mambo yetu yani personal, siwezi kusema.
Na mimi hata mashabiki wako Barbie Girl wanatamani kusikia kwa experience kwa sababu wanapenda kapo yenu. Kapo yenu ni moja kati ya kapo bora sana sasa hivi hapa Bongo.
Soon mtaona mambo mazuri, jiandaeni tu.
Una plani labda ya kumpatia Marioo mtoto wa pili kwa sababu Amara amekuwa mkubwa sasa hivi?
Tayari mjamzito.
Acha bwana Juma.
Anacheka cheka tu hapo.
Hebu muangalie Oh.
Tayari. Sasa hapo utaonaje mimi nani tumbo chana?
Amara ashakuwa mkubwa sasa hivi.
Mjamzito jamani.
Wow, hongera.
Plani ipo?
Sasa anaishi na mume tena jamani.
Tunaongeza mtoto kabla ya ndoa Paula.
Mzee Rugumi alikataa hili, nakumbuka siku ya birthday. Unakumbuka ile? Alisisitiza sana anko.
Nakumbuka.
Okay. Ni kweli mjamzito?
No comment.
Ah, sawa Paula, tuambie wasanii ambao unapenda kuwasikiliza nje ya Marioo, nje ya mume wako. Wa Bongo Flava, wa kiume na wa kike.
Wengi, kuna Nandy, Jay Melody, wako wengi.
Tutajie kwa majina. Ha?
Yeah.
Mbona umetaja wawili au wengi ni wapi? Watano tu basi.
Wewe umesema wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume unganishe.
Kuna Zuchu au utakosikia hivyo.
Yeah.
Kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Maua Sama.
Eh.
Wengi anasikiliza.
Kuna Alikiba, kuna Vanilla, eh.
Kuna Ali
Okay.
Yes.
Sawa Paula. Wako unamsaidia Marioo kutatua matatizo ambayo anakutana nayo.
Dogolema vipi?
Dogolema. Dogolema unamsikilizaga wewe?
Dogolema unamsikiza?
Ndio namsikiza.
Anampenda kweli Dogolema huyo.
Unampenda Dogolema?
Anajitahidi.
Ipi wimbo wako unaipenda?
Weekend.
Weekend si
Anampenda Dogolema huyu hatari.
Eti kweli unampenda Dogolema?
Anapambana, kwa nini yani tusimpende jamani, msapotini.
Okay.
Nimependa hiyo.
Basi tumwache Paula bwana, Paula sio
Sawa bwana Paula, shukrani sana.
Sawa.
mwongeaji.
Waambie basi mashabiki zako waipateje skin hiyo Skin Lux wanaipataje na nini?
Nini, tuna namba zetu za simu tumeweka kwenye Instagram yetu, pia inapatikana kwenye website. Link ipo kwenye bio ya Skinlux account. Pia soon tunafungua duka letu. Naomba wanisupport sana, mimi nawapenda.
Tunakupenda pia.
Anko Juma alisemaje?
Unanisuta tena.
Anko Juma alisema kwamba kwenye biashara kama hizi lazima uongeze ubunifu kidogo kwenye masuala ya matangazo kama wanavyofanya wakina Masha, wakati mwingine tunaona mitandaoni na nini, mambo ya kujichetua kidogo na nini.
Yeah.
Paula, wewe ni mtu aibu aibu kweli, utaweza kwa hizi shughuli?
Inabidi aweze.
Nitaweza. Huoni siku hizi yani najitahidi, naongea, nafanya hivyo.
Utaweza
Paula, moja kati ya swali ambalo pia mimi nilitamani kulisikia, lakini pia nimekutana nalo kwenye mitandao baada ya kutizitizi hizi clip ambazo tulikuwa tunaziposti hapa. Tunakumbuka last time tulikuwa pale Sinza na mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza, oh, Paula alifungua biashara yake pale Sinza, at the end of the day hatukuona mwendelezo wake, ameanzisha biashara nyingine tena, biashara ile ya nguo ilimshinda, ndio maana amekuja na biashara nyingine. Hebu wajibu mashabiki zako ambao pia labda wanakufuatilia, labda pengine hawakuona mwendelezo wa ile biashara ya mara kwanza.
No, haijanishinda lakini nimeamua ni base na kitu ambacho yani nakipenda na kinanipa passion.
Okay.
Okay, so
Kwa maana hiyo ile biashara haipo tena.
Yes, haipo.
kibiashara
Okay, Juma umesikia?
Ndio haipo sasa, kwani nimekujibu vipi mnafiki wewe?
Sawa. Ametudanganya huyu.
Ha?
Amesemaje?
Alituambia ile biashara ipo,
atafungua sasa nyingine.
Unajua nimewaambiaje?
umeisisitiza kwa
Hawa hawajanielewa. Unajua hawa hawajasoma, mimi nimesoma nje ya nchi. Biashara ziko hivi.
Juma muongo sana.
Biashara hakuna mtu unayemshinda biashara. Biashara unaiweka pending, unaenda kwenye kitu ambacho usiogope kujaribu kufanya kitu.
Yeah.
Ukiona kitu fulani kinakuzalishia basi kishike. Wakati kile kinazaa, hiki unakiinua kilicho weka ndio hivyo biashara. Mimi sifa biashara mkubwa.
Yes, haijanishinda.
Haijakushinda.
Yes.
mimi nataka uniambie kipi ulijifunza kwa sababu ulifanya biashara ya nguo lakini tunaona haikuwa na mwendelezo. Leo umefungua biashara yako mpya. Ni kipi utakiongeza ili kuendelea kuifanya biashara yako ya sasa hivi isi drop kama ile ya kwanza labda?
Vitu vingi, surprise nyingi zinakuja. Kwa hiyo jiandaeni.
Okay.
Yeah. Tegemee vitu yani vipya. Ni wenyewe nitawashangaza.
Sawa Paula, mnajua mashabiki zako na wateja wako labda pengine wana hamu sana kupata hizi product ambayo pia umeitambulisha leo. Wanaipata vipi? Labda kwenye mitandao yako, wapige simu ipi, wana namna gani? Ama kuna sehemu special, kuna duka rasmi?
Soon tuta launch duka letu ambayo itakuwa Kariakoo. Alafu pia tuna website ambayo mtu anaweza kanunua online.
Okay.
Akinunua online anapata 20% sale yani. Tofauti na bei ya kununua madukani.
Okay, sawa. Utofauti wa product yako hii na bidhaa zingine ukoje?
Utofauti ni mwingi, try it utaona.
Okay.
Yeah.
Roger nakuchukulia.
Na mzigo umejaa kiasi gani? Labda pengine wanasema au Paula ametuuzia mzigo, alafu ukimpigia simu anakuambia mzigo umeisha.
Hapana, mzigo upo wa kutosha.
Sawa Paula, tuzungumzie swala la ndoa ambalo Juma ulikuwa unalipigia kelele.